Hivi karibuni kulikuwa na agizo la serikali kwamba kuanzia mwezi Septemba mpaka mwezi Oktoba kuna usalimishaji hiari wa silaha. Kwa hiyo tulitumia forum mbalimbali kuwatangazia wananchi katika vyombo vya habari, katika mikutano ya hadhara kwamba wasalimishe silaha ambazo wanazimiliki bila halali. Kwa hiyo zoezi hilo limeisha tarehe ya jana ambayo ni 31 mwezi wa 10. Lakini katika usalimishaji huo kwa mkoa wa Iringa tumefanikiwa kupata silaha ambazo zimesalimishwa 13, ambazo kati yake mbili ni shotgun na zingine 11 ni magobore. Lakini silaha hizi zilikuwa zinasalimishwa kwenye vituo vya polisi, ofisi za watendaji na maeneo mengine mbalimbali ambazo zingine wananchi walizitelekeza bila kujitokeza. Lakini sababu za kwamba kwa nini zisalimishwe na kwamba kwa nini zinamilikiwa bila halali, kuna baadhi ambao walikuwa wanazimiliki ambao ni warithi, lakini hawakufuata taratibu za kuzimiliki, lakini wengine wakuta umri umekuwa mkubwa, kwa hiyo waliamua kuzisalimisha. Kwa hiyo zoezi hilo limekamilika kufikia hapo kwa idadi ya silaha 13 kwa mkoa wa Iringa. Lakini taarifa nyingine ambayo tunayo ni kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 7 mchana katika kijiji cha Makongomi, kata Isalavanu, wilaya Mufindi, mkoa huu wa Iringa, askari polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa hifadhi ya taifa ya Ruaha kwenye msako tulifanikiwa kumkamata Crispin Muyinga, huyu ni miaka 35, mkulima anaishi Makongomi, akiwa na vipande viwili vya meno ya tembo alikuwa amevificha kwenye msitu. Tunazidi kutoa wito kwa wananchi watupe taarifa fiche kuhusu wale ambao bado wanamiliki silaha hizo ambazo zinamilikiwa bila halali au bila kufuata taratibu za kisheria. Lakini pia baada ya huo muda wa usalimishaji silaha haramu kuisha, ina maana tutachukua hatua za kisheria, tutafanya msako mkali. Lakini baadhi ya taarifa pia tunazo ambazo tulisubiri muda wa usalimishaji kwa muda kwa hiari upite ili tuanze kufanya msako mkali. Kwa muda huu tunategemea kuanza kufanya msako kuhakikisha kwamba tunakamata wote ambao walikuwa wanamiliki silaha hizo kinyume cha sheria. Lakini yako maeneo ambayo ni ya hifadhi au jirani na hifadhi. Yako maeneo mengi ambayo kwa mfano ukienda wilaya Kilolo kuna Udekwa, Ruaha Mbuyu na maeneo mengine. Lakini ukienda wilaya Iringa kuna eneo la Wasa, Nyang'oro na maeneo mengine pamoja na Igoweko maeneo ya Mufindi. Yako na maeneo mengine ambayo sijayataja ambayo ni mengi ambayo bado kuna silaha haramu ambazo wananchi bado wanazimiliki. Lakini pia tuna taarifa mafanikio katika kesi ambazo zinaendelea mahakamani ambayo mahakama ya wilaya Mufindi tarehe 26 mwezi wa 10 imewahukumu washtakiwa wawili, Matias Sanga huyu ana miaka 18 na Christopher Kife huyu ana umri wa miaka 21 kwa kosa la kubaka, ambapo mshtakiwa Matias alikiri kutenda kosa hilo, amehukumiwa kuchapa viboko. Lakini kwa upande wa mshtakiwa ambaye ni Vincent Kife, yeye alitiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kubaka mtoto wa miaka 6.
Na yanakadiriwa kwamba yamewindwa au ujangili umefanyika miaka 4 iliyopita. Kwa maana yake kwamba ilikuwa yametunzwa sehemu na inaonekana hawa majangili walikuwa wanajaribu kutafuta wateja, lakini kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali, jeshi la polisi wameweza kukamata hao watu. Lakini uzito ni kilo 34 yote kwa pamoja. Hayana thamani kwa sababu yametokana na ujangili. Meno ya tembo au nyara yoyote ya serikali ikipatikana kwa ujangili, thamani yake inakuwa sifuri, yanakuwa ni price, I mean valueless. Kwa hiyo labda nilipenda nifafanue hilo kwa watu wanataka kufahamu kwamba thamani, angekuwa kama tembo ameenda kuwindwa au mnyama ameenda kuwindwa kwa kitalii, then wana thamani zake, lakini kwa sababu yamepatikana kwa njia ya ujangili yanakuwa hayana thamani. Kwa hiyo hatuwezi kutaja thamani ya meno haya kwamba ni kiasi gani cha fedha.